Pamoja na mchakato wa marekebisho ya sheria ya magereza ambao ninafahamu unaendelea, napenda kusisitiza kuwa marekebisho haya hayatakuwa na maana endapo viongozi na maafisa wa magereza hawatabadili mtazamo ili kuendana na mazingira ya sasa, kwa kuwa sheria na mfumo wa magereza tulio nao tumeurithi kutoka kwa wakoloni. Na ninaielekeza Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuhakikisha mchakato wa marekebisho ya sheria unakamilika mapema na uzingatie mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai na hali ya sasa. Pamoja na mahitaji ya rasilimali zinazohitajika katika kutekeleza mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai kuhusu Jeshi la Magereza, mabadiliko ya mitazamo ni muhimu sana, na matumaini ya Amiri Jeshi Mkuu na sisi wasaidizi wake ni kuwa mkutano huu usaidie kuleta mitazamo chanya ndani ya Jeshi la Magereza kuhusu mabadiliko, kuhusu reforms. Sasa taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa Jeshi la Magereza la Uganda ni miongoni mwa majeshi yenye huduma bora za urekebu barani Afrika, lakini nao wana changamoto ya rasilimali fedha. Kwa hiyo kinachohitajika zaidi ni dhamiri ya dhati na ubunifu ili kuwezesha upatikanaji wa huduma bora za urekebu na kupunguza idadi ya wanaomaliza vifungo vyao na kurejea tena magerezani. Ninapongeza mpango wa Jeshi la Magereza kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, Chuo Kikuu Huria, Chuo cha Ustawi wa Jamii, VETA na NACTVET wa kuandaa mitaala mipya ya mafunzo inayoendana na wakati wa sasa. Na ninashauri Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Jeshi la Magereza kuchukua hatua zinazowezekana kwa kutumia rasilimali zilizopo, kuondoa dhana ya kudhalilisha utu na kukiuka haki za binadamu. Na hii iwe pamoja na kupunguza na hatimaye kuondokana kabisa na matumizi ya ndoo magerezani kama choo. Aidha, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, fanyeni juhudi kuwapatia wafungwa vifaa vitakavyowasaidia kujiendeleza kielimu wanapokuwa magerezani, ikiwemo kompyuta, vitabu na vifaa vingine. Aidha, ninaamini kuwa Jeshi la Magereza linaweza kuboresha lishe ya wafungwa kwa rasilimali zilizopo na kuwapatia wafungwa wengi zaidi ujuzi wa kilimo chenye tija. Lakini pia ninaamini inawezekana kuwawezesha wafungwa wa kike kupatiwa mafunzo mbalimbali ya kuendesha biashara. Nimefurahi nimeziona pale nje, na msisitizo wangu ni kwamba Jeshi la Magereza lishirikiane na wizara na wadau kuhakikisha kwamba bidhaa zile zinafika sokoni. Nimefurahi Kamishna Jenerali amenitaarifu kwamba hapa Dodoma wanaandaa jengo ambapo bidhaa hizo zinaweza zikaoneshwa kwa wanunuzi, na mimi nikiwa mmoja wao. Kwa hiyo tufanye hivyo kwa Dodoma na sehemu nyingine ambapo magereza wanazalisha bidhaa nzuri tu zenye ubora. Jambo la pili ni kuhusu Jeshi la Magereza kujitosheleza kwa chakula na kuimarisha usimamizi wa miradi inayoendeshwa na jeshi hili. Pamoja na shughuli zinazoendelea kwa upande wa kilimo cha mazao, ufugaji na viwanda, Jeshi la Magereza bado lina nafasi kubwa ya kuongeza uzalishaji na tija katika maeneo hayo.
Hivyo, Waziri wa Mambo ya Ndani, ninakutaka ushirikiane na wizara na idara husika za serikali, ikiwemo Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Fedha, ili kuwezesha ujenzi wa skimu za umwagiliaji hasa katika magereza yenye maeneo makubwa ya kilimo nchini. Ninafahamu kuna Kitete kule Rukwa, kuna gereza kule Katavi, Kalilankulukulu, kuna Pawaga Iringa, kuna Ilagala Kigoma na kadhalika. Na ningependa hatua hii iende sambamba na kuweka utaratibu wa ununuzi au ukopaji wa zana za kilimo ikiwemo kutoka Suma JKT, na nafurahi mkuu wa JKT yuko hapa, au kampuni nyingine binafsi ambazo zinauza zana za kilimo. Jeshi la Magereza lina nguvu kazi ya kutosha kupanda na kutunza miti katika maeneo yake na maeneo mengine, ikiwa ni sehemu ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira katika taifa letu. Hata hivyo, bado yapo maeneo mengi ya Jeshi la Magereza ambayo hayana miti ya kutosha, na ningependa jeshi liongeze kasi ya kupanda miti katika maeneo mengine. Wale tunaozunguka ulimwenguni, Korea Kusini ni mfano mzuri wa nchi iliyotumia magereza kukijanisha vilima vyote katika nchi yao. Sasa tukiangalia Dodoma yetu hapa, fahari ya Watanzania kama tulivyokumbushwa, vilima vyote ni vipara. Kwa hiyo tunaweza tukaiga mfano huo kama njia mojawapo ya kubadilisha sura ya Dodoma. Ninayataka magereza yote kuwa kielelezo cha upandaji miti, iwe ya kivuli, matunda na maua katika maeneo yake. Kamishna Jenerali, nakushukuru kwa taarifa ya mpango wa kupanda bustani hapa mkishirikiana na TFS. Tunaihitaji sana, miti inayohitajika ni mingi mno. Na magereza yaliyo kando ya barabara kuu kama ilivyo hapa makao makuu ya magereza, wahakikishe wanapanda miti pembezoni mwa hifadhi ya barabara kama walivyofanya jirani zenu wa Jeshi la Kujenga Taifa Makutupora. Najua na nyinyi mmeanza, lakini bado ninatamani sana muendeleze pale walipofikia kwenye barabara ya mzunguko au ring road kuelekea jiji, katikati ya jiji la Dodoma. Lakini pia ninatarajia kila gereza kutunza msitu mmoja walao wa asili ulio karibu au kuanzisha msitu wa kielelezo kwa kupanda miti, na mfanye hivyo kwa kushirikiana na wananchi wa maeneo hayo. Na ninawataka uongozi wa wilaya na mikoa wasaidie kufanikisha kazi hiyo.
Katika jitihada za kuimarisha ulinzi na usalama magerezani, jeshi limefunga mifumo ya CCTV cameras katika magereza 10. Jitihada hizi ni endelevu ili kuhakikisha magereza yote nchini yanakuwa na mifumo ya kamera na vifaa vya kisasa vya upekuzi. Tumeendelea kuimarisha matumizi ya mahakama mtandao katika magereza yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, na hadi sasa jumla ya magereza 66 yana huduma hiyo, ambapo wahalifu wanapata fursa ya kusikiliza mashauri yao wakiwa magerezani. Aidha, kwa mwaka wa fedha 2024/2025 zimetengwa jumla ya shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya kujenga vyumba vya mahakama mtandao katika magereza 20. Hatua hii inalenga kupunguza gharama za kuwasafirisha wahalifu kwenda mahakamani na kurudi gerezani, kuimarisha usalama wao, lakini pia kutoa fursa ya kusikiliza mashauri yao kwa wakati. Katika mwaka wa fedha 2024/2025 zimetengwa fedha Shilingi milioni 451.5 kwa ajili ya kuweka mfumo wa taarifa za wahalifu. Hatua za awali za utekelezaji zimeanza kwa kushirikiana na mamlaka ya serikali mtandao. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba katika vyombo vya haki jinai mifumo ni lazima isomane.